Thalithan, jambo la tatu, anna fihi tashabuhan bilmajusi, ndani yake kujifananisha na wanaoabudu moto, ubadi nari, watu wa majusi ambao wanaabudu moto. Qala Ibn Hajar, kasema Ibn Hajar al-Faqihi fi Zawajir, katika kitabu cha Makemeo juzuu ya kwanza ukurasa 134, kasema hivi: sarraha ashabuna, wamesema wazi wazi watu wetu sisi, bihurmati siraji, wa haramu wa kuweka taa ala alqabri, penye kaburi, wa in qalla, hata ikiwa taa hiyo ni ndogo kiasi gani, kama zile taa za mapambo zile ndogo ndogo za rangi rangi, hata ukiweka kile kidogo cha rangi bado itakuwa ni kosa, au ukaweka utambi kibatari, au ukaweka mshumaa, yote itakuwa bado ni makosa. Haithu lam yantafi bihi, kwa sababu hatanufaika na taa hiyo, muqimun, mkaazi, wala zairun, wala mtembeleaji. Waalaluhu, wakaitolea sababu bilisrafi, ya kufanyia fujo, wa idhaati almali, na kutupoteza mali, watashabuhi bilmajusi, na sababu ya tatu kujifananisha na watu wanaoabudu moto. Fala yabudu fi hadha an yakuna kabira, basi halikai mbali katika haya kuwa ninalo ni kosa kubwa. Qultu, nimesema, walam yurid bilidafati ila ma dhakara, na hakuleta pamoja na yale aliyoyataja, min at-ta'lili, katika utoleaji hoja, dalila na al-awwal, hoja yetu ya mwanzo, ma annahu dalilun waridun, pamoja kwamba hiyo ni hoja imekuja, bal la'allahu aqwa al-adilla, bali huenda hii ina nguvu zaidi kuliko hoja zote, lianna alladhina yuqiduna suruja, kwa sababu wale wanaowasha taa ala al-quburi, kwenye makaburi, inma yaksiduna bidhalika at-taqarruba ila Allah ta'ala, wanajikusudia kwa hilo kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Zaamu, wamedai, wala yaksiduna al-inarata, wala hawakusudii kuyapa nuru ala almuqimi, kwa mkaazi au zairi au mtembeleaji, bidalili iqadihim iyaha, kwa hoja ya kwamba wanaziwasha taa hizo, washamsu tali'atun fi rabi'ati nahari, na jua linachomoza kweupe mchana, kweupe mchana, jua linachomoza na wao bado wanaziwasha taa. Kwa hivyo si kwamba wanataka mwangaza, wao wana jambo jingine. Fakana min ajli dhalika bid'atan dhalala, kwa ajili hiyo ikawa ni bid'a tena ya upotofu kabisa. Fa in qila, basi ikisemwa, falimadha lam tastatilla bihadithi almashhur, kwa nini lam tastadilla, hujajenga hoja kwa hadithi iliyo mashuhuri, alladhi rawahu ashabu sunani, iliyopokewa na ashabu sunani wa ghairu ma an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas, la'ana Allahu zairati alquburi, amewalaani Mwenyezi Mungu wanawake wanaotembelea makaburi, walmutakhidhina alaiha almasajida wasuruja, na wale wanaoyafanya misikiti na kuyafanyia taa. Wajawabi alaihi, na jibu langu kwa huyo mtu, anna hadha alhaditha ma'a shuhrati, hadithi na mashuhuri wake wote, dhaifu lisnadi, mlolongo wake ni dhaifu, la taqumu bihi hujja, haisimami juu yake hoja. Wa in tasahala kathiru min almusannifina, ingawa wamewepesisha wengi katika watunzi wa vitabu, fauraduhu fi hadha albabi, wakaileta hadithi hii katika mlango huu, wasakatu an illati, wakainyamazia dosari yake ambapo hadithi ni dhaifu. Kama faala Ibn Hajar fi Zawajiri, kama alifanya Ibn Hajar katika kitabu chake kinaitwa Makemeo, wa min qablihi, na kabla yake alifanya hivyo hivyo Al-Allama Ibn Al-Qayyim fi Zadi al-Maadi, katika kitabu cha Zadi al-Maadi. Wa ghtara bihi au waghturra inatumiwa vile kwa naibu maful, wakahadaika nayo jamahiru salafiyina, kundi la watu wengi wanaofuata msimamo wa salafia. Hadithi ni dhaifu na wao wameitegemea. Umefahamu hapo? Salafiyina, watu wanaofuata misimamo ya salaf. Hatusemi salafi hapa kwa maana ya masahaba, kwa sababu masahaba wao hawadaiki na hadithi, kwa sababu wakati wao zilikuwa za moja kwa moja, wanaopokea ni hao waliokuja mwisho. Kwa hivyo wanaojiita masalafia wa ahli alhadithi, na watu wengine wa hadithi, fahtaju bi, wakaijengea hoja fi kutubihim, katika vitabu vyao, wa rasailihim, na katika risala zao, wa muhadharatihim, na mihadhara yao. Waqad kuntu intaqadtu Ibn al-Qayyim, na nilikuwa nimemkosoa hata Ibn al-Qayyim ambaye wao wanamuona mtu mkubwa sana, Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, nimemkosoa min ajli dhalika, kwa ajili hiyo, fima kuntu allaqtuhu, kwa kile nilichokuwa nimekiwekea comment au dondoo dosa ala kitabu cha kitabu chake, wabayantu, na nikabainisha illat alhadithi, chanzo cha ubaya wa hadithi hii, mufassilan hunaka au mufassalan, ikiwa imepambanuliwa hoja hiyo huko. Thumma fi silsilati la hadithi dhaifa, kisha katika mtiririko wa hadithi dhaifu pia mmeitaja rakam katika namba ya 223. Thumma raaitu Ibn al-Qayyim, kisha nikaona tena Ibn al-Qayyim fi Tahdhibi Sunani, katika kitabu kinaitwa Tahdhibu Sunan juzuu ya 4 ukurasa wa 342, naqala an Abdul Haqi al-Ishbili, kanukuu kwa mtu mmoja anaitwa Abdul Haqi al-Ishbili. Ishbili ni Ishbilia, Ishbilia iko Spain au iko Italy? Ishbilia nafikiri iko Spain. Ishbilia ni sehemu, Ishbilia iko Spain. Wamekaa sana Waarabu kule kule Cordoba, Andalusia, Ishbilia, Al-Ishbili. Waarabu hawasemi P, wanasema B, lakini ile ni P. Al-Ishbili huyo bwana Anna fi sanadi alhadithi, katika sanadi ya mlolongo wa hadithi ile yuko mtu mmoja anaitwa Badham sahib al-Kalabi, rafiki yake bwana al-Kalabi, wa huwa indahum dhaifun jiddan, ambaye kwao ni dhaifu sana. Wa qara Ibn Qayyim, Qayyim akamsibisha, falhamdulillah ala tawfiqi, basi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha juu jambo hili. Wa amma aljumlatu alula, ama sentensi ya kwanza min alhadithi, katika hadithi ile sahihatu, ni sahihi, laha shahidani, ina shahidi mbili, min hadithi Abi Hurairata wa Hasan bin Thabit. Auratuhuma, nimezileta hadithi zote mbili fil masalati, katika masala ya 119 na katika masala 235. Wa amma aljumlatu thaniyatu, ama sentensi ya pili, fa hiya sahihatun aidan mutawatiratu almaana, ni sahihi vile vile na maana yake imefululiza. Wa qad dhakartu fi hadha alfasl, metaja katika kipambano hichi fi almasalati sabiati, katika masala saba, sabata hadithi, hadithi saba sahiha, tashhadu laha, zinashuhudia jambo hilo. Kipengele cha 13, kasru idhamiha, kuvunja mifupa ya maiti, mifupa yake. Wadalilu alaihi, kwa nini akasema idhamiha? Labda anakusudia almauta, maiti kwa ujumla wao, Kuvunja mifupa yao hao waliokufa. Wadalilu alaihi qauluhu ta'ala, imekatazwa pia. Hoja yake kaulu sallam, kauli ya Mtume sallam, wa inna kasra azmi almu'mini mayitan mithlu kasrihi hayyan, hakika kuvunja mfupa wa Muislamu akiwa kafa ni sawa na kuvunja akiwa nini? Akiwa hai, kwa sababu heshima yake iko pale pale pale. Akhrajahu al-Bukhari, kaitaja Bukhari fi tarikhi, akataja mlolongo waliopokea hadithi hiyo min turuqin an Amra anha mpaka mwisho. Qultu, nimesema wa ba'dhu turuqihi sahihun ala sharti Muslim, na baadhi ya njia zake pia sahihi zimetimiza kigezo cha Muslim. Wa qawahu Nawawi, wakaipa nguvu Nawawi fil Majmu'i, katika kitabu cha Majmu'i kwa namba hizo. Wa qala Ibn Qattan, akasema Ibn Qattan sanadu hasan, mlolongo wake mzuri, kama fil Mirqati, kama ilivyo katika kitabu cha Mirqati kwa namba hizo. Walahu tariqani akharani, na ina njia mbili nyingine, ana Aisha radhiallahu anha, kutoka Bibi Aisha Mungu amradhi. Al-awwalu inda Ahmad, ya kwanza kwa Imam Ahmad kwa namba hizo hapo. Wal akhar, ya pili inda Daraqutni, kwa Daraqutni kwa namba hizo hapo. Walahu shahidu min hadithi Ummi Salama, na ina ushahidi katika hadithi ya Ummu Salama. Akhrajahu Ibn Majah wa zada fi akhiri, akaongeza mwishoni mwake fil ithmi, katika dhambi. Lakini isnaduhu dhaifu, lakini mlolongo wake ni dhaifu. Wa hiya inda Daraqutni, lakini kwa Daraqutni fi alhadith alawwal, katika mwanzo, fi baadhi turuqi, katika baadhi ya njia zake, min alwajhi alawwal, kwa mwelekeo wa mwanzo. Lakini adh-dhahira annaha mundarijatun, inaonekana imeongezwa fi hadithi. Fa inna fi riwayatin ukhra lahu bilafdhin, katika riwaya nyingine kwa tamko akasema yani fil ithmi, akimaanisha katika dhambi. Fa hadha dhahirun fi anna hadhihi ziyadat laysa min alhadithi, hii dhahiri kwamba inaonekana katika hii ni ziada ambayo haimo katika hadithi, bal hiya min tafsiri baadhi riwayati, katika tafsiri ya baadhi ya wapokezi. Wa yuayidu, inaungwa mkono riwayatun li Ahmad, mapokezi moja Ahmad bilafdhi, kwa tamko, qala, akasema yarauna annahu fil ithmi, wanaona kwamba katika dhambi. Qala Abdurrazzaq adhunnuhu qawla Daud, nadhani haya maneno fil ithmi ni maneno ya Daudi mpokezi wa hadithi. Qultu yani Daud bin Qais, akimaanisha Daud bin Qais, wa huwa Sheikh Abdurrazzaq fi, na ndio Sheikh Abdurrazzaq katika huu mlolongo. Wa min adh-dhahiri, na katika linaloonekana wazi, anadha tafsira huwa almuradu min alhadith, kwamba tafsiri ndio muradi wa hadithi. Wa bihi jazama al-Imam at-Tahawi, na kwa ajili hiyo Imam Tahawi kakata shauri, wa aqada lahu baba, na kaifungia mlango hasa makhsusin fi mushkili, katika kitabu chake Mushkili al-Athar, falyuraji'uhu man sha'a, na akarudia kitabu hicho anayetaka. Wal hadithu dalilun, na hadithi ni hoja, ala tahrimi, yuko haramisha, kasri azmi al-mayyit al-mu'min, kuvunja mifupa maiti muislamu. Walihadha, kwa ajili hii, jaa fi kutubil hanabilati, imekuja katika vitabu vya madhhabi ya Ahmad bin Hanbal, wa yahrumu, na inakuwa haramu, qat'u shay'in, kukata chochote, min atrafi almayiti, katika viungo vya maiti, wa itlafu dhati, na kuharibu mwili wake kwa kuutoboa, kwa kuuchana chana, wa ihraqu, na kuuchoma moto, walau awsa bihi, hata kama marehemu kausia nikifa nichomwe moto, nikatwe, nifanyweje, ni haramu kuyatekeleza hayo. Ule mwili wake unabaki na heshima ile ile ile. Kadha iko hivyo fi Kashafi Alqinai, kitabu hicho kwa namba hizo. Wanahu dhalika, na mfano hayo, fi sairi madhahib, katika madhehebu yote. Bal jazama Ibn Hajar, bali kakata shauri Ibn Hajar al-Faqih mwanafiqhi fi Zawajir, katika kitabu cha Zawajir makemeo, innahu bi annahu min al-kaba'ir, kwamba hili katika makosa makubwa kukatakata viungo vya maiti. Qala, akasema walamma alimta, na ulipojua, min alhadithi, hadithi, annahu kakasri azmi alhayy, ni sawa na kukata kiungo cha aliye hai, basi itakuwa kosa kubwa. Kwani mkimvunja mtu mkono haiwi kosa la jinai aliye hai? Kwa hivyo na aliyekufa vile ni kosa, unashtakiwa. Kwa nini unaharibu mwili wa marehemu? Na watu wake wana haki ya kushtaki, na kutakuwa na fidia. Hutovunjwa wewe, ile kisasi hakitofanyika Kwa kumvunja maiti, kwa sababu ile kishakufa, ile athari haiwezi kutokea tena katika maisha. Wewe ukivunjwa itakuwa athari yako kwenye maisha yako, lakini utatozwa fidia kwa sababu ni kosa kubwa. Haya bwana. Wabalaghat alhanabila, na wamekwenda mno watu wa madhhabi ya Hanbal fi dhalika, katika hilo, hata qalu, mpaka wamesema kama fil Kashafi, kama hivyo katika kitabu chao cha Kashaf juzu ya pili ukurasa 130, wamesema wa immatat hamilun, na ikiwa atakufa mwanamke mjamzito, mimman yurja hayatu biman, akafa pamoja na yule ambaye anatarajiwa kuwa hai, yani yule mtoto aliyemo tumboni. Mwanamke mjamzito kafa, lakini tunadhani mwanawe hajafa. Wao wanasema haruma shaqqu batnihi, itakuwa haramu kupasua tumbo lake, min ajli alhamli, kwa ajili ya mimba. Dokta, kwenye medicine haiko hivi. If we suspect that the child is alive, tutampasua. Hawa wasema haifai kumpasua mtu aliyekufa hata kama mna wasiwasi kuwa kilichomo ni kizima. Wamekwenda mno, atawapinga. Muslimatan kanat am dhimmiya, mwanamke kwa Muislamu au wa dini nyingine. Lima fihi, kwa sababu ndani yake, min hatki hurmati mutayaqina, kwa sababu ya kuvunja heshima iliyokuwa na uhakika, liibqai hayatin mauhuma, kwa kuubakisha uhai ambao tuna wasiwasi kwamba tunaweza tukaukuta au tunaweza tusiukute. Lakini ushirikisha kufa, hata ukimpasua, kwani umempotezea maisha? Ati umevunja heshima yake kwa kumpasua kwa uhai ambao huna uhakika. Maana yule mtoto anaweza kafa during the operation. Kweli anaweza kafa, lakini si tuna hakika yuko hai. Our intention is to secure life of child. Sisi nia yetu ni kuokoa maisha ya mtoto. Twende tutaona. Lianna alghaliba, kwa sababu mara nyingi, wa dhahira, na ilo dhahir, anna alwalada la yaishu, kwamba mtoto katika mazingira haya haishi. Hizo ni kesi zao kwa wakati wao huo. Sisi sasa watu wamefanya na wameokoa. Wahtaja Ahmad, na akajenga hoja Ahmad ala dhalika, juu hayo, fi riwayati Abi Dauda, katika riwaya ya Abi Dauda, bima waradat Aisha, kwa kile rawat Aisha alichokipokea Bibi Aisha. Qultu, nimesema. Thumma dhakara alhaditha, kisha kataja hadithi. Wa nasu Abi Daudi fi almasaili, na dondola Abi Daudi katika masala haya kwenye ukurasa 150. Sami'tu Ahmada, Abu Daudi anasema nimemsikia Ahmad, suila, akiulizwa, anil mar'ati, kuhusu mwanamke, tamutu, anakufa, walwaladu yataharaku, na mtoto anacheza cheza, fi batniha, katika tumbo lake. Sio yutaharaku, ni yataharaku. Kama pana dhumma kwenye yeye weka fatha, pana kosa la kichapa hapo, yataharaku, na mtoto anataharaka, anacheza, anafanya movement, fi batniha, katika tumbo lake. Ayushaqu anha, je apasuliwe mwanamke huyo? Qala la, Ahmad akasema hapana. Kasru azmi almaiti kakasrihi haya, kuvunja mfupa maiti ni kama kumvunja yeye akiwa hai. Kwani hapa kupasua tumbo kuna lazima kuvunja mfupa? Mifupa iko mbali kabisa. Hata hiyo hadithi aliyotumia Ahmad bin Hanbali haifanani na hilo swali aliloulizwa. Kwa hivyo inaonekana Ahmad hana ABCD za medicine, biology kwake sifuri. Sasa ukisema hivi kuna mtu atakasirika kwa kweli, kwa sababu hawa ni mashehe na maimamu, lakini kama huna science hata kidogo, kuna masala atakupiga chenga tu. Fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuna. Kwa hivyo wapatikane wataalamu wahojiwe, bwana nyie mnaona vipi jambo hili? Usikurupuke tu kulitolea fatwa wakati we mwenyewe kuna vitu huvijui katika jambo lile. Sawa, dini unaijua, lakini lile jambo lenyewe la kibinadamu la kimaisha unalifahamu? Ndio tukisema hata hawa maimamu wetu kuna maeneo wamekurupuka, hatuwezi kulazimisha kuwafuata. Tumeelewana vizuri hapo? Mengine ukiupdate na ulimwengu wa leo utaona wameachwa. Yako mengine wamefanya vizuri, yako mengine hawakufanya vizuri. Hatulazimiki kujikomiti na kila imamu kwa kila alichokisema. Hapana. Umashuhuri, umaarufu na kuwa na elimu nyingi hakukutengenezi ukawa maasumu, huwezi kukosea. Sote, hata mie. Wala sitaki kusema kwamba kila ninachokifundisha mie lazima kishikwe hivyo hivyo. Hapana. Mtu akiona vinginevyo na ana hoja akamate vile ambavyo yeye ameona kwa hoja alionayo. Twendeni tuone mbele. Wa'allaqa alayhi Sayyid Muhammad Rashid Ridha faqala, akaweka comment, akaweka dondoo lake juu yake huyu bwana Sayyid Muhammad Rashid Ridha Misri. Qala, yeye akasema hivi, walislalu bihi ala tarki aljanini alhayy fi batni ummihi yamutu, na kujengea hoja juu ya kuacha mtoto aliye hai katika tumbo la mamake afe mutlaqan, fihi gharabatun min wajhaini, kuna kushangaza kwa namna mbili. Kuna ugeni, maana jambo linashangaza kweli kwa namna ngapi?
Mbili. Tumtizame huyu Misri Muhammad Rashid Ridha, eh? Anasema nini? Kasema ahaduhuma, moja yake, anna shaqat batni laysa fihi kasru azmi almayit, kupasua tumbo hakuna ndani yake kuvunja mfupa maiti. Lile lile lilolisema analisema. Wathanihima, la pili lake, anna aljanina, kwamba mtoto au mimba, idha kana tama alkhalqi, itakapokuwa imetimia maumbile yake, wa ukhrija min batni ummihi, na akatolewa katika tumbo lake, bishaqi, kwa kulipasua, fa innahu qad yaishu kama waqa'a miraran, anaweza kupata maisha akaishi, na imeshatokea mara nyingi hivyo. Kwanza dokta pale anapofanywa operation tu mwanamke kama kapigwa nusu kaputi, almost anakuwa kama vile ndo hana harakati yoyote. Yule anayefanywa operation pale si anakuwa hana harakati yoyote, eh? Jua akaendelea kama kawaida, wanamfanya hafli nusu, eh? Zamani ilikuwa yote, sasa advance imeendelea sasa nini medicine, eh? Anapigwa ganzi sehemu ile ambayo inafanyika kwenye operation na zile ambazo simletee maumivu tu basi, alafu kule kwingine anaendelea kama kawaida. Haya, sawa, hatari kweli kweli. Faha huna yataaradhu, hapa panagongana, iqadhuhu, inqadhu, kumuokoa, wa hifdhu hayati, na kuhifadhi uhai wake, ma hifdhi karamati ummi, pamoja na kuhifadhi heshima mama yake, binaan ala, kwa kujengea kwamba anna shaqa albatni, kupasua tumbo, kakasri alazmi, ikiwa ni kama kuvunja mfupa. Wala shaka anna alawwala arjahu, hapana shaka ile kauli ya mwanzo ndio yenye nguvu, ala anna shaqa albatni, kwamba kupasua tumbo, bimithli hadha sababu, kwa sababu kama hii ya kuokoa mtoto, la yuaddu, haisabiwi hata siku moja, ihanatan lilmayiti, kumdharau maiti, kama huwa dhahirun fi urfi nasi kullihim, kama ilivyo dhahiri kwa maarifa ya watu wote duniani, wanajua kumpasua maiti kwa ajili ya kumuokoa mtoto hai si kumdhalilisha yule maiti. Mimi ngoja nikwambie, watu wanachukua pakti za unga kokeni, wanameza wa usafirishi, na wakati mwingine inatokea moja inapasuka, anakufa yule mtu. Wale jamaa zake wakimpata wanampasua kutoa ule unga tu, alafu wanamshona kwenda kumzika. Sasa ikiwa wameona kupasua kutoa vile vitu tu vilivyomo ni jambo la kawaida, halafu hata akikamatwa na askari watampasua vile vile kutoa kokeni iliyomo, na ni jambo la kawaida kabisa, alafu atakwenda kushonwa zikwe, kwa sababu wanatoa kile kitu kilichomo mle ndani. Kwani leo ambwe mtu kala almasi alafu kafa, ndio mtakwenda kumzika na almasi zake? Nani atakubali ujinga huo? Kameza mapande ya almasi kafa, mtakwenda kumzika? Kama mkumpasua nyie usiku, watu watakwenda kumfukua mpasue, watoe almasi na watamwacha hapo hapo, la hamfukii tena. Viko wazi katika maisha ya dunia. Sasa sikwambii kwenda kuokoa maisha yale ndani ya ile tumbo, ikiwa kuna uwezekano basi ni sawa tu, eh? Hata wala shaka ana la wala arjah mata anna shaka albatni ala anna, pamoja na kwamba kupasua tumbo bimithli hadha sababu, kwa sababu la yuaddu ihanata almayit, hakuhesabiwi kumdhalilisha maiti, kama huwa dhahirun fi urfi nasi kullihim, kama ilivyo dhahiri katika uelewa wa watu wote. Fasawabu, basi la kupatia kaulu man yujibu shaqqa albatni, kauli ya wale wanaosema inapasa kulipasua tumbo, wa ikhraji, na kumtoa, idha rajaha tabibu, atakapotilia nguvu daktari, hayata uhai wa yule mtoto, baada khuruji, baada ya kutoka. Waqad sarraha bihadha ba'dhum, na wamelisema wazi ili baadhi ya wanazuoni kwamba ikiwa daktari bingwa atasema tumepima tumeona mtoto yuko hai na uwezekano wa kumwokoa upo, tutampasua. Qualified doctor atasikilizwa. Tumefahamiana? Na hapa ndo unapoona umuhimu wa taaluma sasa. Ana taaluma yake, na akisha saini yule tutakwenda. Ikitokea bahati mbaya basi, kwa sababu taaluma hazijawa 100% accurate, lakini tutafanya. Hatari. Waqala fi Manari Sabili, akasema katika kitabu hicho juzu ya kwanza kurasa 178, wa in kharaja ba'dhuhu hayyan shuqqan lilbaqi, hata kama akitoka baadhi yake hai basi atapasuliwa kwa ajili ya mwingine, liyatayaqana hayatahu, liyutayaqana hayatu au litayaquni hayati, kwa ajili ya uhakika wa uhai wake, baada nkanat mutawahima, baada ya kwamba kuna tuhuma. Yani kwa mfano mama amekata roho, lakini mtoto ametoka nusu, ametoka miguu tu, ile nguvu ya kupusha hana tena, so kesha kufa. Maana dokta mtu anazaa anaposukuma, tutampasua pale ikiwa tuna hakika huyu mtoto kesha kufa yuko hai, pengine anaweza kuwa bado yuko hai. Kwa hivyo madaktari watakavyoona ndio watakavyosikilizwa. Tumefahamiana, hili ni swala la kiafya zaidi, si swala la kidini peke yake.
Qultu, nimesema wa makhtara, na alichokichagua asayidu rahimahullahu, yule Rashidu Ridha rahimahullahu ta'ala, Mungu amrehemu, huwa al-asahu inda Shafi'iyya, ndio sahihi kwa watu wa madhhabi ya Shafi'i, kama qala Nawawi, kama sema Nawawi katika juzu ya 5 ukurasa 101. Wa azahu, na kaihusisha liqauli Abi Hanifa, kwa kauli Abi Hanifa wa akthar fuqaha, na wanafiki wengi. Wa huwa madhhabu Ibn Hazm, na ndio mapito Ibn Hazm kama kitabu chake kinavyosema kwa namba hizo. Wa huwa alhaqu, na huo ndio ukweli insha Allah taala apendapo Mwenyezi Mungu mtukufu. Albani hapa katupeleka vizuri kusema kwamba itafaa kumpasua maiti ikiwa tuna adhani kwamba mtoto aliyemo bado yuko hai kwa mujibu wa taaluma za madaktari. Wa yustafadu min alhadithi as-sabiqi shay'an, na hadithi iliyotangulia inatusaidia kupata faida ya mambo mawili. Al-awwal, hurmatu nabshi qabri almuslimi, uharamu wa kulifukua kaburi la Muislamu, lima fihi min ta'ridhi idhami lilkasri, kwa sababu ndani yake kutapelekea kuvunja mifupa yake. Walidhalika kana baadhi salafi, kwa ajili hiyo walikuwa baadhi ya watangulizi, yataharaju, ana sita sita, min an yuhfira lahu fi maqbaratin, kuchimbiwa katika makaburi, yakfuru dafnu fiha, watu wanazikwa sana. Anasema mimi msinizike wanapozikwa sana watu, mnaweza mkaenda mkachimba, kumbe ni kaburi tayari limesahaulika tu. Hataki, nataka akazikwe mahala ambapo ana uhakika hapajawahi kuwa na kaburi. Qala al-Imam Shafi'i fi al-Ummi, Imam Shafi'i katika kitabu chake cha al-Ummi juzu ya kwanza ukurasa 245 kasema, akhbarana Malik, katupa habari bwana Malik, ni mwalimu wake Imam Shafi'i na mlezi wake, an Hisham ibn Urwa, kutoka kwa Hisham bin Urwa, an abihi, kutoka kwa babake Urwa, qala, kasema, ma uhibbu an udfana bil Baqi'i, mimi sipendi kuzikwa katika eneo la Baqi'i. Eneo la Baqi'i wamezikwa masahaba wengi, sipendi kuzikwa hapo Madina hiyo. Na mimi nimefanya ziara mara kadhaa katika eneo la Baqi. Daktari unapajua, wala si mbali na msikiti, ni pale pale tu Baqi. La an udfana fi ghairihi, nikizikwa pasipokuwa Baqi, ahabu ilayya, kunapendeza zaidi kwangu. Inama huwa ahadu rajulaini, kwa sababu hapo Baqi pana mmoja wa watu wawili, imma dhalimun, ama we dhalim, fala uhibbu an akuna fi jiwari, sipendi kuwa jirani yake, wa imma salih, au mwema, fala uhibbu an yumbasha fi idhami, sipendi fukuliwe mifupa yake. Huyu ni katika matabina. Sasa Urwa bin Zubairi baba yake ndio sahaba, anasema pale Baqi pamezikwa watu wema ambao ni masahaba, lakini baadaye wamezikwa watu madhalim pia. Sasa nikizikwa karibu na mtu mwema, ikitokea bahati mbaya akafukuliwa, itakuwa tatizo kuvunja mifupa yake, na nikizikwa na mtu dhalim pembezoni pia tatizo, sitaki nizikwe karibu na mtu dhalimu. Hili Urwa anatuthibitishia kuwa kumbe watu wabaya walikuwepo mpaka katika khairul quruni, kwa sababu ni katika matabina. Sasa tuna salafi ni nani sasa? Hapakuwa na madhalimu katika hizo zama za masalafi, na wamezikwa hapo hapo kwenye Baqii, na Urwa anathibitisha kwamba ni madhalimu. Au hatujafahamiana bado? Kama ikiwa si kazi yetu kuwaiga watangulizi tu wa karne ya Mtume na karne iliyofuata, mbona Urwa katika karne ya pili tu hii baada ya masahaba anasema kuna madhalimu wamezikwa, tena eneo la kuzikwa Waislamu? Sasa tutakuwa karne bora vipi na madhalimu wale wamo? Au tufuate baadhi, wengine tuwaache? Ndio yale tunasema siku zote, kwani sisi tunafuata nani? Tunafuata watu wema tu mahala popote watakapokuwepo na zama zote. Au halijafahamika vizuri? Maanake ukichukua karne ya masahaba ni njema yote, karne ya matabina ni njema yote. Maanake kama kwamba ndani ya karne ya sahaba hakukuwa na mtu mbaya na ndani ya karne ya matabina hakukuwa na mtu mbaya. Hii ni karne ya matabina, na Urwa anasema kuna madhalimu wamezikwa pale. Kwa hivyo anathibitisha kuwa walikuwa watu wabaya ndani ya karne ya pili. Na kama ingekuwa makafiri watazikwa vipi Baqii na eneo la makaburi ya Waislamu? Au bado haijafahamika? Ngumu. Mimi nakataa ile hoja ya kusema karne ya masahaba, karne ya matabina na matabina na zile karne tatu watu bora watupu. Bora watupu vipi? Na hapa anathibitisha kwamba walikuwa kwa madhalimu wamezikwa mle. Wa karne ipi sasa? Lazima kuchambua na kujenga hoja. Twendeni tutafahamu. Waqala Nawawi fi al-Majmu'i ma mukhtasaru, Imam Nawawi katika Majmuu akasema kwa mukhtasari, Wala yajuzu nabshu alqabri lighairi sababin shar'iyyin, haijuzu kufukua kaburi pasina sababu yoyote ya kisheria, bitifaqi lashabi, kwa mafikiano yote. Wayajuzu bila sababi shar'iyya, inajuzu kwa sababu za kisheria, kanahwi ma sabaka, kama mfano uliotangulia, fil masalati, katika masala 109. Wa mukhtasar wake, annahu yajuzu nabshu alqabri, kwamba inajuzu kulifukua kaburi, idha baliya almayitu, kwanza atakapochakaa maiti, wasara turaban, akawa naye mchanga, wa hina idhin yajuzu dafnu ghairihi fihi, na hapo itajuzu kumzika mwingine ndani yake. Wayajuzu zar'u tilka al-ardhi, na itajuzu kuilima ardhi hiyo, wa binawa, na kuijengea. Wasairu wujuhi lintifai, na namna zote za kunufaika, wa tasarufi, na kutumia pia ndani yake, bitifaqi lashabi, kwa mafikiano na watu wote. Wa hadha kulluhu, na yote haya, idha lam, itakapokuwa lam yabqa lilmayiti atharun, haijabakia athari ya maiti, min adhmin wa ghairi, kama mfupa na kitu kingine. Wa yakhtalifu dhalika bi ikhtilafi albiladi wal ardi, na hilo tofautiana kwa tofauti za miji na ardhi ilivyo. Wa yu'tamadu fihi qawlu ahli alkhibrati biha, na watazingatiwa watu wenye uzoefu katika hiyo ardhi, waseme kwamba kwa sasa hapa tunaweza tukazika au tukafanya kitu kingine, haya makaburi yashachakaa sana na hakuna kilichobaki ndani. Muda gani inaweza kufikia mpaka kaburi likachakaa kabisa, ikawa hata ukichimba ukuti kitu? Karne. Umu mwetu wamesema miaka 50. Mashekhe wetu wengi wamezungumzia uzoefu wa miaka 50. 60 wamesema. Haya. Lakini yako makaburi yamechimbwa kwa zaidi ya miaka hiyo na bado vimekutikana vitu vipo. Haijawa ya moja kwa moja sana, ni ya kukadiria kadiria zaidi. Pale Karume Dar es Salaam pale pamepitishwa barabara ile, umeiona dokta? Hujaiona karibuni? Baada ya uwanja wa Karume kulikuwa pana makaburi pale Ilala pale. Wamekatisha sasa barabara inakwenda upande ule wa Keko kule. Palikuwa pana makaburi pale. Yalifukuliwa, mengine yamekutikana hamna kitu, mengine yamekutikana baadhi ya vitu. Na walioweza kuthibitisha kuwa ni makaburi yao wamelipwa. Hii Kwerekwe hii sisi leo tupo, lakini lazima itakuja baadaye, itaondoka na watu watataka kupitisha barabara pale au kitu kitafanyika. Na yale yatagawika nusu, kuna ile sehemu ya zamani sana na kuna ile sehemu iliyokuwa si ya zamani sana. Wataichukua sehemu ya zamani zaidi, watakata, watapitisha pale, kwa sababu ile space imekuwa occupied, imetumika sasa hivi kwa makaburi. Lakini sasa mji umeshasogea, tazama nyumba zimesogea mpaka wapi. Zamani mimi nakumbuka tunatoka mjini tunakuja Mwanakwerekwe, tukishakufika roundabout pale tunaanza kuzitafuta nyumba kutoka roundabout ya Kwerekwe. Daktari, nakumbuka tukiparamia magari ya Molem na nini, tunaotoka mjini Tunaanza pale roundabout Kwerekwe, tunakuja huku Kwerekwe huku tunayatafuta pale mpori hivi chaka mara mbwa. Sasa peshaungana pote pale. Kwa hivyo ile ishakuwa mjini. Siku hizi watu wanazika Jumbi au wanazika wapi? Au sehemu tofauti, au pale Kwerekwe bado wanazika. Haya bwana. Kwa hivyo hayo yanasemwa. Qultu, nimesema wa minhu ta'lamu taharima ma tartakibu baadhi alhukumat alislamia, na kutokana na kauli hii unajua uharamu wa kinachoparamiwa na baadhi ya serikali za Kiislamu. Min darsi baadhi almakabiri, kuyafuta baadhi ya makaburi alislamia ya Kiislamu, wanabshiana kuyafukua, min ajili tanzimi alumrani, kwa ajili ya kupangilia maendeleo au majengo, duna ai mubalatin, pasina kokote kujali, bihurmati ya heshima yake, au itimami, na kutilia umuhimu, binahi an watiha, kukataza kuyakanyaga, wa kasri idhami, na kuvunja mifupa yake, wa nahwi dhalika, na mfano haya. Wala yatawahamanna ahadun, wala sidhani kamwe yoyote, anna tanzima mipango almushari ilayhi, inayoashiriwa, yusawighu, inajuzisha mithla hadhihi almukhalafati, mfano wa kwenda kinyume huku kuna kufanywa. Kalla, hapana hata siku moja. Fa innahu laysa min adh-dharurati, si katika jambo dharuriyati ya lazima, wa inama hiya min alkamaliyati, katika mambo ya kukamilisha tu, allati la yajuzu bimithliha, haijuzu kwa mfano wake, litidau ala alamwati, kuwafanyia uadui maiti. Fa ala alahyai an yunadhimu umurahum, walioko hai wana haki ya kupanga mambo yao, duna an yu'dhu mautahum, pasina kuwaudhi maiti wao. Wa min alajaib, na katika ya kushangaza, allati tulfitu nadhar, ambayo yanavutia mitazamo ya watu, antara hadhihi alhukumati, kuziona serikali hizi tahtarimu lahjara, zinaheshimu mawe, wala abniyati, na majengo, alqaimati, yaliyosimama, ala baadhi almauta, kuliko baadhi ya maiti, akthara min ihtiramiha, kuliko kuheshimu kwake lilamwati anfusi maiti wenyewe. Fa innahu law waqafa fi tariqi tanzimi almaz'umi, kwamba angesimama katika njia ya mipango inayodaiwa, baadhi hadhihi alabniya, baadhi ya majengo, Min alqibabi, katika matungi au alkanais au makanisa au nahwi mfano wake, tarakata ala hali, wanayacha juu ya hali yake. Wa adalat, na hukingeuka, min ajili ya kwa ajili yake, kharitata, ramani ya tanzimi ya mipango, iqaun alaiha, kwa ajili ya kuyatusha juu yake, liannahum ya'tabiruna, kwa sababu inazingatia min alathari alqadima, katika athari kongwe. Kweli anataka kuonesha kuwa serikali zetu hizi zikitaka kuheshimu jambo zinaheshimu, na zikitaka kuacha kuheshimu zinaacha kuheshimu. Umenifahamu? Wakiambua wapitishe labda barabara penye makumbusho, watasema hii museum bwana ya historia ya nchi hatuwezi kupita hapa. Wataizungusha ile barabara kukwepa ile kumbukumbu ya taifa. Lakini pakiwa pana kaburi la mwanachuoni shekhe, kwamba bwana hapa msipitishe barabara, mzungushe, pana kazi kweli, tunashindana we. Wanakubali, wakati mwingine wanakataa, fukweni kazikeni kwengine, hapa tutapitisha barabara au msikiti hawajali sana eh? Lakini haya mengine wanayajali wao wanavyojali we. Kwa hivyo bado serikali hazijatoa muhimu sana kujali mambo haya, ndo anachosema, analalamika. Wa amma quburul mauta anfusi, mama kaburi ya maiti wenyewe, fala tastahiqu indahum dhalika taamula atadila, hakustahiki kusawazishwa huko. Bal inna ba'dha tilka alhukumat, bali baadhi ya serikali hizo la tas'a fi ma alimna, zinakwenda mbio kwa vile tunavyojua sisi, ila ja'ali alquburi kharij albalada, kuyaweka makaburi nje ya miji, walman'i min ad-dafni fi alquburi alqadima, na kukataza tena watu wasizike katika makaburi ya zamani, wazike nje ya mji. Kama Misri sasa hivi ukifiwa wewe na mtu katika mji wa Cairo, watakao kwenda mazikoni hawazidi watu 7, nyote mtaishia msikitini tu, kwa sababu kilomita 200 kutoka pale kwenye mji wa Cairo mpaka wanapokwenda kuzika. Sasa nani ataacha yake? Pengine mkalale mrudi kesho. Kwa kila mtu asema bwana, mimi nitaishia msikitini tu. Kwa hivyo watu 10, watu 7 mnakwenda, waliobaki wote, kwa sababu mji ule wa Cairo mkubwa wote, siku ya kilomita sijui ngapi, imeshatolewa agizo kwamba haifai kuzika pale, hakuna makaburi tena pale. Labda mtu awe na nyumba yake, ana uwanja wake, ana bustani yake, aseme nazika humu kwa sababu ina eneo langu na mnamzika mzee wangu, tena hapo atachukua kibali maalum afanye. Lakini kwa watu wa kawaida tu wanaoishi kwenye flat kwenye nini, wanazika kilomita 200 kutoka pale. Ni safari ya Dar es Salaam mpaka Gairo, Morogoro mpaka Gairo, unakwenda kuzika tu, hurudi siku ile aghalabu kama mmezika baada ya asiri, mnasala asiri, mtafika kule magharibi. Nchi za Ulaya ndo kabisa, London sijui Paris, New York, mnafiwa mnamkabidhi tu ile maiti wenu kwa manispaa. Bwana huyo hapa tushakabidhi, nyinyi mnakwenda zenu. Wale manispaa wanawatazama kwenye mochwari yao, kwenye chumba chao cha barafu, wanasubiri wawe 10 20, ndio wanawapeleka wakati mmoja kwenda kuwazika. Kwa hiyo inawezekana nyie kafa baada ya miezi mitatu ndo atazikwa, sababu wale hawawezi kwenda safari kwa maiti mmoja, wanasubiri waje na wengine, waje na wengine, ndo muondoke. Umeona mashaka yake? Vinginevyo mkubali kusafirisha mwende naye huko, ndo mtakwenda watu kidogo tu na gari ndogo kwenda kuzika mbali. Haya anayasema walmani min ad-dafni fi al-qubur al-qadima wa hadhi mukhalafatun ukhra fi nadhari, na huu ni kwenda kinyume kwingine kwa mtazamo wangu, lianna tufawitu ala almuslimina, na upoteza Waislamu sunna ziyarat al-quburi, sunna kutembelea makaburi, lianna laysa min asahli ala amati nnas, haiwi rahisi kwa watu wote an yaqta almasafati, wakati masafa tawila marefu, hata yatamakana, mpaka waweze min alusuli ilahi, kufika kwenye makaburi, wayakuma, wasimame bidharati, kuwatembelea, dua ilaha, na kuiombea. Kwa hivyo hata ziara ya makaburi inakuwa kazi kweli kweli kufanya, ikishakuwa yako mbali kiasi hicho. Walhamilu ala hadhihi almukhalafati, na kilichopelekea kwenda kinyume na mambo haya, fima atakidu, kwa ninachoamini mimi, inama huwa taqlidu lama, ni kuiga tu kiupofu li Europa, kwa mambo ya Europe, almadia ya kimaterialist ya alkafiri, ya kikafiri, yanaoamini vitu kuliko utu, ndo madia allati turidu an taqdiya ala kulli madhharin, ambayo inataka kumaliza kila onesho min madhahiri limani, katika maonesho ya imani bila akhira ya akhira, wa kullu ma yudhakiru biha, na kila kinachokumbusha watu akhira wakiondoe, Walaysa huwa muraatan lilqawaidi sahiha, wala sikuchunga kanuni za afya kama yazumuna, kama wanavyodai. Walau kana dhalika sahiha, ingekuwa sahihi, la badaru ila muharabati lasbabi, mbona wangefanya haraka kupambana na sababu lati la yashuku aqilun, ambazo hatii shaka mwenye akili, fi dharari, katika madhara yake. Mithlu bai'i lkhumuri, kama kuuza pombe, wa shurbiha, na kunywa pombe kunaharibu afya zaidi. Wao wanakuruhusu mjini na kila mahala, alafu wanasema makaburi mjini yanaharibu afya za watu. Yanaharibu afya za watu vipi kuliko pombe inaonyoa ambayo inauzwa kila mahala mpaka kwenye vioski. Walfisqi, na uovu, walfujuri, na uhuni, ala ikhtilafi ashkali, ya kwa namna zake zote, wasmai, na majina yake, umalaya na vitu vingine. Fa adamu ihtimamihim, basi kuto kutilia umuhimu kwao, bilqadai ala hadhihi almafasid, kumaliza haya maharibifu dhahiri yaliyo dhahir, wasa'ihim, na kufanya bidii kwao, ila izalati kulli, kuondoa kila mayudhakiru alakhira, kinachokumbusha mtu akhira, wa ibadi, na kuweka mbali, ana ayuni, na macho yao. Akbaru dalili, dalili kubwa, ala anna alqasda, kwamba kusudio, khilafu ma yazumuna, kinyume na wanavyodai wao, wayulinuna, na kuyatangaza. Wama tukinnuhu suduruhum akbaru, na kinachofichwa na vifua zao vyao huenda kikawa kikubwa zaidi kuliko hichi. Hatujui wameficha nini huko ndani ya agenda hii. Athani, la pili na la mwisho kwa leo, annahu la hurmata li'idhami ghairi almu'mini. Inaonekana kama si lazima kuheshimu mifupa ya asiyekuwa Muislamu, lakini hili litatuletea ugomvi kwa sababu sisi tunaishi katika jamii zilizochanganyika. Kwa hivyo fatwa hii si nzuri kuifanyia kazi, ni kuacha tu. Kwa kuna lazima gani kusema kuwa ufupa wa kafiri vunja, wa Muislamu usivunje? Kuna ulazima gani kusema hivyo? Na tunatafuta nini katika mahusiano baina yetu binadamu? Hizi nchi zao hawa majority ni Waislamu, na hasa kama yeye wakati anaandika kitabu hicho yuko Saudi Arabia, unaweza ukaishi mpaka ukafa hujamuona mtu wa dini nyingine. Kwa hivyo kulisema hili inakuwa wepesi. Huku kwetu sisi ukizunguka hivi ukaenda hivi ukisafiri ukirudi, hatuwezi kuwa na fatwa kama hizi katika utangamano wa kibinadamu tunaokwenda nao. Lakini tumsikilize anachokisema. Li idafati al-azmi ila al-mu'min, kwa sababu hadithi imesema kasru azmi al-mu'mini, kuvunja fupa la mu'mini, na mu'mini atafsiriwa kuwa ni Muislamu. Fi qawlihi azmi al-mu'mini, aliposema fupa la Muislamu. Fa afada anna azma al-kafiri mafhumu mukhalafa, ikaleta kwamba fupa la kafiri laysa kadhalika, alikuwa hivyo. Waqad ashara ila hadha al-ma'na, kadokeza maana hii al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, katika al-Fath bi qawli kusema tustafadu minhu, nafaidika kutokana na hadithi anna hurmata al-mu'mini ba'da mautihi baqiyatun, heshima Muislamu baada ya kufa kwake tabaki kama kanat fi hayati, kama ilikuwa katika uhai wake. Wa min dhalika yu'rafu al-jawabu an swali, na kutokana hapo linajulikana jawabu la swali alladhi yataraddadu, linalopita linapoingia na kutoka, ala alsinati kathiri min tulabi, katika ndimi za wengi wa wanafunzi, fi kulliyati tibbi, katika vitivo vya afya. Kulia ni vitivo, colleges, katika college za afya. Wa huwa hal yajuzu kasru alidhami, je, inajuzu kuvunja mifupa, lifahsiha, kwa ajili ya kuichunguza, wa jirai, na kupitisha atahariyati, uchunguzi tibia wa kimatibabu pia ndani yake. Waljawabu la yajuzu dhalika fi idhami almu'min, haijuzu hilo katika mifupa muislamu, yajuzu fi ghairiha, inajuzu kwa wengine. Wa yuaiduhu mayati fi almasalati talia, itaungwa mkono na anokuja katika masala yafuatayo. Lakini je, kama katika nchi na waislamu watupu na nyinyi mnataka kufanya uchunguzi, isijuzu vipi? Ndio tukasema wakati mwingine hawa wanakuwa yani, ukavunje mfupa wa kafiri uweze kufanyia uchunguzi, wa muislamu usiuvunje katika kufanyia uchunguzi, kesha kufa. Katika nchi ambayo we ni daktari muislamu umekwenda kusoma, hakuna muislamu. Kama mimi mwanangu yuko Ukraine anasomea udaktari yule jamaa. Hasa kule kwa mfano kwenda ku exam, kwenda kuchunguza miili ya maiti, anamkuta muislamu wapi kule? Kirahisi rahisi. Sasa afanyeje? Hizi fatwa nyingine atuachie Albani, eh? Tutaona huko mbele. Ndio kwa kweli mashehe wetu wakubwa hawa, lakini wakati mwingine wanachapia kwa sababu ulimwengu wao hujui. Haya, twende alkabair, tuko wapi ili tupate kumaliza? Ndio alkabiratu athaminatu wal ishruna aklu alharami wa tanawuluhu ala wajhin ay wajhin kana, eh? Alkabiratu thaminatu wal ishruna, kosa kubwa la 28, aklu alharami, kula cha haramu, wa tanawuluhu, na kukipata, ala ay wajhin kana, kwa namna yote itakayokuwa, kukihold kwa namna yote itakayokuwa. Qala Allahu azza wa jalla, akasema mtukufu Mwenyezi Mungu, wala taakulu amwalakum bainakum bil batili, na msile mali zenu baina yenu kwa njia ya batil. Kula hapa haikusudii kuitia mdomoni, maana kuichukua ukaimiliki mali ya mwenzio. Basi kile ilikuwa ni ukishaichukua utaila. Ya si kila unachokichukua kutokana na mali ya mwenzio kitakuwa ni chakula ati.
Yani kutumia, kumiliki, kuhodhi, haifai kwa njia batil. Ai la yakulu ba'dhukum mala ba'dhin, wasile baadhi yenu mali za wengine bil batil, kwa njia batil. Qala Ibn Abbas, kasema Ibn Abbas, yani anamaanisha bil yamini al batila, kwa kiapo cha uongo cha batil, al kadhiba cha uongo. Yaqtati'u biha, anakata kwa kiapo hicho rajulu, mtu, mala akhihi, mali ya ndugu yake, bil batil, kwa batil. Wal akli bil batil ala wajhaini, na kula kwa batil kuko katika namna mbili. Ahadihima, moja lake, an yakuna ala jihati dhulmi, kwa upande wa dhulma, nahwu al-ghasbi, kwa mfano kupora, wal khiyana, na kufanya ujanja, wasariqati, na kuiba. Kupora yani kuchukua kwa nguvu, kufanya ujanja kumtapeli, kumzidi maarifa. Na sarika ni kuiba kwa kukimbia, kwa kujificha. Ile ghasbu inakuwa kama ubabe zaidi, kwamba unachukua na yeye yupo pale pale, utanifanya nini? Na mimi ndio nishachukua. Nchi nyingi za Asia na Afrika zilipo katika madaraka zimefanya kupora, kwa maana viongozi wamefanya. Wathani ya pili, ala jihati alhazli, kwa njia ya utani, walaibi, na mchezo. Kalladhi ya'khudhu fil qimari, kama yule anayechukua katika mambo ya kamari, walmalahi, na michezo mingine yote ya kipuuzi, wa nahwi dhalika, na mfano hayo. Zote hizo mapumbao. Siku moja nilikuwa nakaa Dar es Salaam, nikasogea sehemu moja Kinondoni karibu na uwanja unaitwa Biafra. Nikakuta watu wanacheza draft. Wamekaa serious wanacheza draft na watu wengine kama wanne hivi wamewazunguka. Sasa mimi nikaangalia nikaona mmoja vile anavyofungwa. Sasa akisha kufungwa yule anayefungwa anamuona anapeleka mkono chini kwenye meza. Na yule naye kule anapeleka mkono chini kwenye kumbe wanapeana wale shilingi 500 au shilingi 1000. Ukishinda unapewa wewe 500 au 1000 mnavyokubaliana. Ukishindwa unatoa wewe 500 au 1000 mlivyokubaliana. Sasa mimi sikujua, naona tule mikono. Nikakaa tu sana. Baada yule kuondoka akauliza, "Oya Mwarabu," ananiita Mwarabu atemia. "Oya Mwarabu, unataka kucheza, unalijua hili?" Nikakaa. Nikamuuliza, "Mnacheza British au French?" Akaniangalia. British ndio ipi, French ndio ipi? Nikamwambia French kete inakula mbele na nyuma. Ikienda mbele inakula, ikija nyuma inakula. Na ubavuni ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo inakuwa na njia nne. 1, 2, 3, 4. British inakula mbele tu, haili nyuma. Na njia zake zinakuwa 1, 2, 3. Akaniambia basi hiyo British ndio tunacheza sisi. Kumbe hata hajui kama kuna French na British. Nikamwambia twende. Ngapi? Nikamwambia ngapi nini? Tucheze hapa. Nikamfunga la kwanza. Akataka kutoa pesa, nikamwambia mimi sichezi kamari. Sasa basi hapa tunacheza kamari. Nikamwambia hamjatangaza. Ah, tukitangaza tutakamatwa na polisi bwana. Nikamwambia basi tucheze mchezo wa pili kwa sababu nimekufunga nikupe nafasi, kama unaweza unifunge, kama huwezi kunifunga nikufunga tena mimi ndo bingwa. Tukacheza wa pili nikamfunga. Nikamwambia sitaki pesa zenu na baada leo siji tena hapa kwa nini? Maka ukija askari pale mnakamatwa nyote. Unajitetea vipi? Na wewe una pesa mfukoni. Watajuaje kama ulizitoa ulipewa? Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo na michezo yote ambayo inaingia kwenye kamari nayo itachukua hukumu hiyo hiyo moja. Uhalali utaondoka. Hatari. Wa nahwi dhalika. Wa fi sahih al-Bukhari anna Rasul sallam qala, katika sahih Bukhari Mtume sallam akasema, inna rijalan yatakhawaduna fi mali llahi, wako watu wanaogelea katika mali ya Mwenyezi Mungu bighairi haqqin, pasina haki, falahumun naru yawm al-qiyama, moto ni wao siku ya kiyama. Wa fi sahih Muslim, na katika sahih Muslim, hina dhakara Nabii sallam ar-rajula yutilu safar, alipotaja Mtume sallam mtu mmoja anarefusha safari, anakwenda safari ndefu ndefu, ash'atha aghbara, matimtimu ana vumbi, yamudu yadaihi ila samai, ananyoosha mikono yake mbinguni. Maana anahangaika sana, anasafiri sana kutafuta riziki, manywele hachani, mavumbi hakogi kwa kuhangaikia riziki. Ananyoosha mikono yake mbinguni, ila samai, kwenda mbinguni, Yamudu yadaihi ila samai, asema ya Rabbi ya Rabbi, e Mola, ewe Mola, nipe, nisaidie, nitoe kwenye matatizo. Wa mat'amuhu haramun, na chakula chake ni cha haramu. Wa mashrabuhu haramun, na kinywaji chake cha haramu. Wa malbasuhu haramun, na mavazi yake ni haramu. Wa ghudhiya bil harami, na kalishwa kwa haramu, mwili umejengwa katika haramu tupu. Fa anna yustajabu lidhalika, vipi ataitikiwa dua zake mtu huyo?
Kwa hivyo inaonekana sharti ya kukubaliwa dua ni kula cha halali, kuvaa cha halali. Wa an Anas radhiallahu anhu qala qultu ya Rasulullah, nisema mimi Mwenyezi Mungu, udu Allah an yaj'alani mustajaba da'wati, niombee Mungu niwe dua yangu inapokewa. Faqala ya Anas, akamwambia ewe Anas, atib kasbaka, alifanye zuri chumo lako, tujab da'watuka, zitaitakiwa dua zako. Fa inna rajula la yarfa'u luqmata, kwani mtu atanyanyua tonge min alharami ya haramu ila fihi, kwenda mdomoni mwake, fala yustajabu lahu da'watu 40 yawman, hatoitikiwa dua ya siku 40. Lakini huku chini kasahihisha kidogo, kasema hadithi hii si ya Anas, ni ya Saad bin Abi Waqas. Kwangu mie chini ukasema hadithi ni Saad bin Abi Waqas. Haidhuru sana kumkosea sahaba, kwa sababu masahaba wote katika mtazamo wetu sisi wanakubalika. Lakini Saad bin Abi Waqas kwa sababu ndio ambaye alikuwa akifanya mabiashara. Anas alikuwa si mtu wa biashara, hana mambo ya machumi. Anas alikuwa mwanafunzi wa Mtume, mhudumu wa Mtume, yuko chini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anachotumwa na Mtume anafanya, kinachopatikana anakula, kilichokosekana analala, hivyo hivyo. Si Anas, ni Saad bin Abi Waqas. Chini huko ukisoma karekebisha. Lakini haidhuru sana kumkosea sahaba kwa sababu wote tunawaamini. Lakini ni vizuri kujua kuwa hadithi hii ni ya Saad bin Abi Waqas. Warawa al-Baihaqi, na kapokea bwana al-Baihaqi biisnadi kwa mlolongo wake ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume sallam qala, kasema inna Allaha qasama bainakum akhlaqakum, Mwenyezi Mungu kazigawa baina zenu tabia zenu, kama qasama bainakum arzaqakum, kama alivyogawa baina zenu riziki zenu. Wa inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu, na Mwenyezi Mungu humpa dunia hii anayempenda na asiyempenda. Wala yu'ti dina, lakini hampi dini illa man yuhibbu, isipokuwa anayempenda. Dunia akaiweka kwa wote, wema na wabaya, lakini dini anawapa wema tu. Faman atahu Allahu dina, atakayempa Mwenyezi Mungu dini, faqad ahabbahu, kampenda. Wala yaksibu abdun malan harama, na hachumi mja mali ya haramu, fayunfiqu minhu, akatoa kutokana na mali hiyo, fayubaraku lahu, akabarikiwa fihi, ndani yake. Wala tasaddaqu minhu, wala tusadaka katika mali ya haramu, fayuqbalu minhu, ikakubaliwa ndani yake. Wala yatrukuhu khalfa dhari, wala haiachi nyuma yake, illa kana zaduhu ila nari, isipokuwa itakuwa ni mzigo wake kwenda motoni. Kafa kaacha mali ya haramu, itakuwa inamuongezea dhambi tu kwenda motoni, haiwezi kumsaidia. Inna Allaha la yamhu as-sayyi'a bisayyi, Mungu halifuti baya kwa baya, walakin yamhu sayyi'a bilhasani, lakini alifuta baya kwa jema. Ukitaka kuliondoa baya fanya nini? Fanya jema. Ubaya ubaya hautengenezi. Wa an Ibn Umar radhiallahu anhuma qala qala Rasul sallam, ad-dunya hulwatun nadhira, dunia ni tamu tena inameremeta. Man iktasaba fiha malan, atakayechuma ndani yake mali, min hillihi, katika uhalali wa dunia, wa anfaqa, wakaitumia, fi haki, katika haki yake, athabahu Allah, Mungu atampa thawabu, aurathahu jannata, na atamrithisha pepo yake. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Wa man iktasaba fiha malan, na atakayechuma ndani ya dunia mali, min hilli, kwa uhalali wake, wa anfaqa fi ghairi haqi, lakini akaitumia pasipo na haki yake, adkhalahu Allah ta'ala, atamuingiza Mwenyezi Mungu mtukufu dara alhawani, nyumba ya unyonge. Mwenyezi Mungu atuepushe. Warubba mutakhawidhi, na huenda mtu anaogelea, fi mashtahat nafsuhu, katika kile kilichopenda nafsi yake, min alharam, katika haram, lahu naru yauma alqiyama, akawa na moto siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Wajaa anhu, na imekuja kutoka kwake sallallahu alayhi wasallam, na uqala, akasema, man lam yubali, asiyejali, min aina iktasaba almala, kaichuma mali kutoka wapi, lam yubali lahu min ayi babin adkhalahu nara, Mwenyezi Mungu naye hatojali mlango upi atamuingiza motoni. Kama ilivyokuwa hakujali mali imeingia vipi, basi naye Mwenyezi Mungu hatojali mtu huyu motoni ataingia kwa mlango upi. Hey. Wajaa anhu, na imekuja kwake tena radhiallahu sallallahu alaihi wasallam annahu qala man lam yubali min aina iktasaba almala lam yubali lahu min ayi babin adkhalahu an-nar. Wa an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala la an yaj'ala ahadukum fi fihi turaban, kuwa mmoja wenu akaingiza kwenye mdomo wake mchanga, khairun, ni bora, min an yaj'ala, kuliko kuingiza fi fihi haraman, ndani ya mdomo wake jambo la haramu. Wa qad ruwiya an Yusuf bin Asbat, imepokea kutoka kwa bwana Yusuf bin Asbat rahimahullahu ta'ala, qala, akasema inna shaba idha taabada, kijana akifanya ibada, qala shaytanu liawanihi, shetani waambia wasaidizi wake, undhuru min aina mat'amuhu, mtizameni anakula wapi huyu. Fa idha kana mat'amuhu su'an, ikiwa malaji yake mabaya, qala, basi usema da'uhu, mwacheni, yataabu wa yajtahidu, atachoka na jitahidi, faqad kafakum nafsahu, kesha kutoshelezi nafsi yake mwenyewe, anakula vya haramu, ibada zake za bure huyo, msihangaike naye, mwacheni. Inna ijtihadahu ma akli alharami, juhudi yake pamoja na kula haramu, la yamfau, haitomsaidia. Wa yuayidu dhalika, inaunga mkono jambo hilo, mathabata fi sahihi, kilichothibiti katika sahihi, min kauli sallam, kauli ya Mtume, yani rajuli, kuhusu mtu, alladhi mat'amu haramun, ambaye chakula chake ni cha haramu, wa mashrabu, na kinywaji chake haramu cha haramu, wa malbasu, na mavazi yake haramu, wa ghudhiya bil haram, na kajengwa kaimarishwa mwili kwa haramu. Ile hadithi tuliyosema mwanzo, fa anna yustajabu lidhalika, vipi ataitikiwa dua zake huyo? Wa qad ruwiya fil hadithi, ma katika hadithi, anna Malakan ala baiti almuqaddasi yunadi, kuna malaika katika nyumba tukufu ya Baitul Muqaddasi kule Palestina, anatangaza kila siku, wa kula laila, kila mchana na kila usiku, man akala haraman, atakayekula haramu, lam yaqbalillahu minhu sirfan, hatokubali Mwenyezi Mungu kwake badiliko, wala adlan, wala sawazisho. Asirfu manake annafila sunna, wal adlu alfaridha manake ni fardhi. Hatokubali kwake faradhi wala sunna. Mtu ambaye anakula vya haramu, faradhi zake zitakuwa za bure na sunna zake zitakuwa za. Tumalize pengele ila mwisho, alafu tutizame kama tunaweza kuulizana maswali kidogo au vipi. Waqala Abdullah ibn al-Mubarak, akasema huyu katika matabiina, la an arudda dirhaman, kuwa nirudishe dirhamu moja, yani shilingi moja, min shubatin, ya utata, ahabu ilayya, kunapendeza kwangu, min atasadaka, kuliko kutoa sadaka, bi mi'ati alfin wa mia, 100,100 sadaka, pesa nikatoa. Yani ikiingia shilingi moja tu mimi nikaikataa, ambayo na wasiwasi nayo, ni bora kwangu kuliko kutoa sadaka ya 100,100 juu. Yani kujiepusha na jambo la haramu ni bora kuliko kufanya jambo la thawabu. Maneno ya mtu katika matabina amesema hivyo. Wajana, imekuja ani Nabii sallallahu alayhi wasallam qala man hajja bimalin harami, atakayehiji kwa mali ya haramu, faqala, akasema kule Makka, labbaika, qala malakun, atasema malaika, la labbaika wala saadaika, hajjuka mardudun alaika, hakuna cha labbaika wala mafanikio yako ya dunia na akhira, wewe hija yako umerudishiwa mwenyewe kwa mali yako ya haramu. Warawa al-Imam Ahmad fi musnadihi an Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man ishtara thawban, tumenasema atakayenunua nguo bi asharati darahima, kwa dirham 10, wa fi 80, na thamani yake dirhamun min harami, kuna dirham moja tu ya haramu, basi lam yakbalillahu lahu salata ma dama alayhi, Mungu atakubali sala yake muda ambao yumo ndani ya nguo hiyo. Waqala Wahab ibn al-Wardi, akasema Ibn al-Wardi, lau qumta qiyama saria, hata ungesimama kisimamo cha nguzo kama hivi, nguzo iko hivyo hivyo na umesimama hivyo unasali usiku kama nguzo, ma nafaaka, isingekusaidia, hata tandhura, mpaka utizame, ma yadkhulu batnaka, nini kinaingia tumboni kwako, ahalalun am haramun, ni cha halali au cha haramu. Weka alama hapo, tutulie hapo. Kama kuna maswali yaulizwe, vinginevyo tusali mapema. Jana ilikuwa mvua kidogo, leo alhamdulillah. Naam daktari. Ndio. Mtu. Ndio. Mzika na yule mama. Ndio manake against the principle kabisa. Ahmad pale atusame fatwa ya Ahmad bin Hanbali haikuwa sawa sawa. Pale ni kumpasua. Manake kuokoa maisha ya ambaye yuko hai ni bora kuliko kuheshimu mwili wa aliyekufa.